بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441 biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma الرسالة المغنية في السكوت ولزوم البيوت للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البناء، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na moja kwa moja taingia katika utangulizi wa mshereheshaji, na hapo ndani atazungumzia kwa kifupi sana yanayofungamana na hii risala. قال حفظه الله تعالى: الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فهذه رسالة قيمة موسومة بالرسالة المغنية في السكوت ولزوم البيوت للإمام أبي علي الحسن بن أحمد بن عبد الله بن البناء الفقيه العالم المقرئ رحمه الله تعالى. ابن البناء رحمه الله تعالى katika vyeo alivyotajwa al-faqih, sababu alikuwa ni faqih, ni alim, ni muqri, sababu alikuwa amesoma qiraa zote saba na kuzifahamu. Alikuwa ni msomaji Quran na msomeshaji, rahmatullahi ta'ala alayhi. Alifariki mwaka wa 471 Hijria. Kwa hivyo ni katika wanaovyuoni waliotangulia katika karne za mwanzo. Hii ni risala nzuri sana ambayo ameita kwa jina la Ar-Risalatul Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut. وهي رسالة نافعة جدا في بابها. Ni risala ambayo ina manufaa makubwa sana katika mlango wake huu. Katabaha rahimahullah istijabatan litalabi sa'ilin arada wasiyatan jami'atan wa nasihatan balighatan. Sababu ya Ibn al-Banna kuandika hii risala ni kuwa bwana mmoja alimtaka wasia Uliokusanya, bimaana uliokusanya khairi ya dunia na akhira, na akataka nasiha kwa kifupi. Fakataba rahimahullahu hadhihi ar-risalata مبينا أنها تجمع للمسلم بإذن الله تبارك وتعالى السلامة في الدنيا والآخرة، وتنفعه نفعا عظيما في أولاه وأخراه. Akamwandikia hii risala akiwa ni mwenye kubainisha kuwa risala hii imekusanya biidhnillahi tabaraka wa taala usalama kwa kila atakayefuata na kupokea nasaha kama hizi ni sababu biidhnillahi taala ya kupata usalama hapa duniani na kesho akhira, kwa sababu nasaha alizozitaja hapa amezijengea dalili za Quran na Sunna, kadhalika aqwalu salaf, na kadhalika yale yaliyopokelewa katika maneno ya hikma ya wanaovyuoni yanayofungamana na milango atakayoitaja. Watanfa'uhu naf'an 'aziman fi ulahu wa ukhrahu, na biidhnillah risala hii itamnufaisha Muislamu manufaa makubwa sana hapa duniani na kesho akhira. وهي رسالة مهمة مع اختصارها ووجازتها. Hii risala ni muhimu sana, pamoja na kuwa ni risala mukhtasara, imeandikwa kwa kifupi. Hawat khairan kathiran wa naf'an kabira, ndani yake imekusanya khairi kubwa, kadhalika imekusanya manufaa makubwa sana. نسأل الله أن يغفر لمؤلفها وأن يجزيه خيرا وأن ينفعنا بها، إنه تبارك وتعالى سميع الدعاء وهو أهل الرجاء وهو حسبنا ونعم الوكيل. ونبدأ مستعينين بالله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله على سيد المرسلين محمد النبي وآله الطاهرين، وبعد. أحسن الله عونك وتوفيقك وصونك وتحقيقك، فإنك سألت تعجيل رسالة تنفعك في أولاك وأخراك، وتجمع لك سلامة دينك ودنياك، فأتيتك بها مختصرة يستدل بأبوابها على مفهوم خطابها. نفعنا الله وإياك بها وجميع المسلمين إن شاء الله تعالى. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: استهل رحمه الله تعالى رسالته بحمد الله والصلاة على رسوله صلى الله عليه وسلم. Ameanza mwandishi rahimahullah risala yake mwanzo kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasaqata dhikru salam, ingawa hapa imeanguka kutaja salamu, na usawa ni kuwa anemswalia mtume sallama humtakia sala na salamu. وقد يكون السقط من النساخ, huenda ikawa ile saqt ya kutotaja salamu kwa mtume sallam pengine ni katika wale waandishi walioiandika hii risala, au annahu fatahu kitabatan wa lam yafuthu nutqan, au huenda labda pengine imempita katika kuandika lakini haikumpita katika kutamka. Wallahu azza wa jalla yaqul: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo amri iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثم بين رحمه الله سبب تأليف هذه الرسالة الموجزة. Kisha hapa hapa katika utangulizi akabainisha mwandishi rahimahullah sababu ya kuiandika hii risala fupi aliyoandika. وأن ذلك كان بسبب أن سائلا طلب منه رسالة يعجل فيها المنفعة وتكون مختصرة وجامعة. Sababu ya yeye kuandika hii risala ni kuwa kuna mtu alimuomba amwandikie risala ambayo itakuwa ni sababu ya yeye kupata manufaa hapa duniani na kesho akhira, na iwe ni mukhtasara kwa kifupi, lakini ikusanye yale anayoyahitajia huyu muulizaji. فكتب رحمه الله هذه الرسالة مع دعوات لمن طلب منه. Akaandika hii risala pamoja na kumwombea dua yule aliyemtaka amwandikie hii risala. Na wanaovyuoni wengi waliandika rasail kwa sababu kama hizi, kwa mtu amemtaka kaandika. Kama kwa mfano Al-Aqidatu al-Wasitiyya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Al-Aqidatu al-Wasitiyya, Sheikh al-Islam alijiliwa na bwana mmoja atoka Wasit, akamtaka aandike kwa kifupi itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Akawa iweiandika na yule bwana amesimama pale, akaiandika risala kipindi ambacho ni baina ya dhuhur na asr au chini ya hapo. Kaandika akamaliza, akampa zile nyaraka akaenda nazo. Lakini subhanallah, Allah hujalia baraka kwa ikhlas walizokuwa nazo wanawavyuoni katika kuwanasihi na kuwatakia kheri umma. Kwa mfano al-Aqidatu al-Wasitiyya leo wanawavyuoni hii risala wameishughulikia katika kuisherehesha kiasi cha kuwa huwezi kuisoma hata kwa mwezi mmoja. Kwa mfano, lau kama utachukua sharh katika shuruhat zilizosherehesha hii risala ukasomeshwa, itachukua miezi mpaka wewe kuimaliza, kitu ambacho mtu amekiandika wakati mtu amesimama, amaliza, ampa, aondoka. Fa subhana man allama al-insana ma lam ya'lam. Subhanallah, namna Allah alivyowafungulia katika riziki ya ilmu ulama usalaf. Kwa hivyo akafungua hii risala pia na kumwombea dua yule aliyemtaka aandike hii risala. Na hapa pia tuona faida kubwa kwa mtu aweza kuwa ni sababu ya umma kufaidika, pamoja na kuwa yeye aweza kuwa hajulikani. Sababu sisi sasa hivi hatumjui aliyemuomba amwandikie hii risala ni nani, lakini biidhnillahi taala tuamini kuwa kwa uwezo wa Allah ajri ya kila anayesoma hii risala na kufaidika nayo yamfikia yule aliyeomba hii risala iandikwe. Kwa mtu aweza kumfuata mwana wa chuoni akamuomba pengine asomeshe jambo fulani watu walihitajia katika umma, ama tuomba uandike kitabu katika maudhu fulani ambayo yahitajika. Yule mwana wa chuoni akakaa chini akaandika, umma ukafaidika baada yake kuondoka duniani, biidhnillahi taala ajri ile itakuja kwa yule ambaye pia amesababisha lile jambo likapatikana. Na hili lipo sana hata katika muqaddima wa Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, ilikuwa ni mfano wa hivi, kuwa mmoja katika walimu wake aliyemfundisha Quran alimuomba aandike risala, akaandika ile risala inayofungamana na fiqh al-Maliki. Katika utangulizi akataja aqida.
Na mifano kama hii ni mingi. فكتب رحمه الله هذه الرسالة مع دعوات لمن طلب منه ودعوات لعموم المسلمين، كذلك أكوم دعاء وإسلام wote. وهذا من جميل نصحه وحسن بيانه رحمه الله. Na hii ni kuonyesha uzuri wa nasiha yake, bimaana awapendea watu khair na ubainifu mzuri aliyokuwa nao rahimahullah. ولعلك بهذا الاستهلال تدرك أن هذه الرسالة عبارة عن وصية جامعة. Na huenda katika ufunguzi wa hii risala ukiusoma kwa makini utadiriki na kufahamu kuwa hii risala ni ibara ya wasia ambao umekusanya mambo mingi ndani yake katika maneno machache. Tajma'u laka salamata ad-din wad-dunya, kusanyia usalama wa dini yako na dunia yako. Wafiha naf'un laka fi ulaka wa ukhrak, na ndani yake kuna manufaa yako wewe katika ulaka, yani dunia yako, wa ukhraka, na akhira yako. Wajaa biha rahimahullah ta'ala mukhtasara. Na hii risala kama alivyotaja mwandishi ameileta kuwa ni mukhtasara, ni kwa kifupi. Wanabaha annahu yustadallu biabwabiha ala mafhumi khitabiha. Na hapa ndio mahali muhimu sana kupafahamu. Hapa ndani ametaja milango minne kama tutakavyoyaona, kisha chini ya kila mlango akataja nusus na athar. Ile milango unapoisoma ndio inayokufahamisha anachokikusudia. Kwa hivyo ufahamu wa hii risala uko katika kuyafahamu yale milango yaliyotajwa ndani. وهذا يدل على أن الأبواب الأربعة للرسالة التي اشتملت عليها حررت باعتناء وجمعت شواهدها ودلائلها بدقة وعناية. Na hii yatuonyesha kuwa hii milango minne katika hii risala imekusanya au na yale yaliyomo ndani yake yameandikwa kwa inaya kubwa sana, na shawahid na dalili zilizokusanywa chini ya kila mlango zimekusanywa kwa inaya kubwa sana, bidiqa. Amechagua sana zile nusus alizozitaja chini ya kila mlango. قال المؤلف رحمه الله: باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Na huo ndio mlango wa kwanza aliyotaja, kisha chini yake atataja shawahid na dalail za huu mlango insha Allah taala. Kuanzia kikao kitakachokuja tutakuwa tukisoma pole pole mlango na yale yaliyomo chini yake kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.